Kati ya gari na nyumba ni kipi kinatangulia? Yaani unanunua gari kwanza au unajenga nyumba alafu gari ndo linafuata? Kwa nini ununue nyumba ili hali unaweza kupata nyumba na gari kwa bei moja? Kutana na Mercedes-Benz Customized Van. Hili sio gari la kawaida bali hii ni nyumba inayotembea. Hapa ndani kuna siti za kifahari za ndege ambazo zitakufanyia heat massage wakati wa safari na kava zake zimetengenezwa kwa leather. Dashboard na usukani ni vya kuvutia kutokana na material zake nzuri na imara, bila kusahau smart control screen. Pia kuna fridge, drawer au storage box, air conditioner ya kukupa hali ya hewa ambayo wewe utaitaka, air purifier, ventilation system na kabati halijaachwa. Hapo kuna bomba na sink au beseni la kuoshea mikono. Na si unajua kuwa uzuri wa nyumba choo, basi humu ndani wamekuongezea bafu na choo cha kisasa kabisa chenye henga, shawa na kioo. Na usiwaze kuhusu privacy. Material za partition ni soundproof, yani haziruhusu sauti kuingia ndani au kutoka nje, kwa hiyo utatumia choo kwa uhuru. Nyuma kuna sebule ya kisasa yenye meza na viti vya kifahari. Pia kuna TV kubwa, taa za kuvutia na mapazia na slide juu na chini. Niambie kwenye comments, kwa gari hili unahitaji kununua nyumba kweli?